Tambiko, lakini nyuma kamera director Arunda. Nimemfuata Shabani Mpira Pesa. Mambo mengi yameibuka siku mbili hizi tatu, lakini kuhusiana na namnukuu meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, baada ya kuita waandishi wa habari katika mkutano wake akizungumza tutawajibika kwa pamoja baada ya CAF kuwapa walipe hela shilingi dola milioni 40 sasa na milioni 100. Mashabiki wameambiwa wawajibike kwa pamoja. Nipo na Shabani Mpira Pesa, mpaka sasa hivi imefikia masaa 24 wana Simba Sports Club wameshawajibika kwa pamoja, sasa wamepata shilingi milioni 32. Nipo na Shabani Mpira Pesa. Shabani, wewe ushawajibika kwa pamoja ama la?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu kilichotokea na wana Simba walivyohamasika kwenye hili kwa mwitikio wa viongozi wetu wa klabu yetu ya Simba tukiongozwa na ndugu yangu Ahmed Ally kuweka hili jalamba la hamasa ya kuchangia la kuwajibika kwa pamoja. Hili ni muhimu kwa sababu hata kwenye mechi tuliwajibika kwa pamoja, tulifika uwanjani wote tukaipambania timu yetu kisha inapata matokeo. Hiyo ndio slogan ya Simba ya nguvu moja. Lakini baada ya msemaji wetu kuleta neno hili, kwanza nimpongeze. Inaonekana kwamba kamusi yake ina maneno mengi sana. Sijajua hili neno kalitoa wapi, la tutawajibika kwa pamoja. Na kweli tutawajibika kwa sababu kama wewe unapenda Simba Sports Club na kuna kitu kimetokea kinahitajika na wewe upambanie, kama tulivyopambana kwenda uwanjani kwenye dakika 90, sema kuna baadhi ya watu wachache wakapata jazba wakafanya iko kilichofanyika mpaka tumepewa adhabu na shirikisho na tumepigwa faini. Kwa hiyo katika hili niseme tutawajibika kwa pamoja kwa namna yoyote ambayo watakayotuambia viongozi wetu. Lakini lingine lililonifurahisha, zoezi limeanza jana kama kwenye saa 8 mpaka leo sasa hivi ni saa 8 kasoro. Tumechanga asilimia kubwa. Katika milioni 100 tumepata milioni 31 na vichenji chenji. Niwapongeze wana Simba na niwapongeze viongozi wangu wakiongozwa na msemaji wetu Ahmed Ally kwa kuweka hamasa hili ili kwenda kuchangia hilo swala. Kwa hiyo neno letu kubwa Jumapili pointi 3 lazima, lakini tutawajibika kwa pamoja katika hili.
Watu adhabu ilivyokuwa imetolewa, watu wana Simba, mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club, watu walienda mbali zaidi wakasema wengine tiketi ziuzwe tuchangie hivi na hivi, wengine hivi na hivi, lakini management ya Simba imekaa chini, imewezesha hili swala ili mchangio kwa pamoja. Unajiona management ya Simba ipo sahihi kwa kufanya hichi kitendo ili mashabiki wa Simba kuchangia?
Na ndio maana nikasema nguvu moja ina maana pana sana. Pana sana. Unapoambiwa nguvu moja ina maana wote tunawajibika kwa pamoja. Kama neno lilivyokuja, tuwajibike kwa pamoja, nguvu moja. Ni slogan ambazo zinashadiana kwa uwiano wao sawa. Unaposema uwajibike kwa pamoja ina maana tunawajibika wote. Tunaposema nguvu moja ina maana nguvu moja. Chochote kitakachotokea mbele yetu sisi wana Simba hatutaki bure. Hamna supu ya bure, hamna kitu cha bure, hamna uwanjani bure. Mpira ni gharama. Tuligharamia kwenda uwanjani Benjamin Mkapa kwenda kucheki gemu. Baadhi ya watu wachache wakafanya walichokifanya, lakini na wengine tulikuwepo. Watu wanasema samaki akioza mmoja wanaonekana wote kama vile wameoza. Sio hivyo bwana. Kwa hiyo katika hili afisa habari wetu na viongozi wetu ambao wamekaa kikao wakakubaliana kwamba katika hili kama tuliwajibika kwa pamoja kufika Benjamin Mkapa, na sasa hivi tuwajibike kwa pamoja kuhakikisha tunamaliza hili deni na tumeridhia. Lakini robo fainali nayo vile vile kama ikitokea tukaruhusiwa tena kwenda uwanjani, tutawajibika kwa pamoja kwa kukata tiketi kwenda uwanjani, sio tuchangia sasa hivi. Sasa hivi tunamaliza hili deni. Tukishamaliza hili deni kwenda uwanjani tutakata tiketi vile vile, kwa sababu Simba ni klabu ya mpira na tunajua maana na thamani ya mpira. Kwa hiyo tuko tayari kutoa gharama pale zile tutakazoambiwa na viongozi wetu. Kwa hiyo tutawajibika katika kulipa deni kwa pamoja na tutawajibika kukata tiketi kwenye mechi yetu ambayo mashabiki wataruhusiwa kuingia uwanjani.
Lakini Shabani, sio kawaida yenu wana Simba Sports Club, tunazoea Simba Sports kujaza full house Benjamin Mkapa. Mechi imeenda kucheza dhidi ya Constantine, ni mechi ambayo inaamua Simba Sports Club kukaa kileleni na kuongoza kundi, sio vinginevyo.
Kwenye pointi 10 tulizokuwa nazo, pointi 3 tumepata uwanja ambao hauna mashabiki tena ugenini.
Uwanja mweupe, timu pinzani hamna mashabiki na sisi hatuna mashabiki. Tumechukua pointi 3. Benjamin Mkapa, uwanja wetu wa nyumbani, tushawahi kupata pointi tukiwa hatuna mashabiki. Tumeumia na tumesikitishwa na kilichotokea. Lakini kuna wakati lazima uendane na kipindi ambacho ulichokuwa nacho. Sasa hivi tumepewa adhabu na CAF. Tunaheshimu kwa sababu tunajua CAF yeye ndo baba wa mpira, CAF anajua thamani yetu. Kwa hiyo baada ya lile tukio tulivyopewa amri, sisi kazi yetu kama mashabiki ni kutekeleza amri tuliopewa na CAF. Tumeambiwa mashabiki wasiingie uwanjani. Ila Simba sio klabu ya wauni. Simba ni klabu ambayo ya watu ambao wanajielewa. Kila anayekuja Benjamin Mkapa kuna sehemu anatokea. Kuna utaratibu kwenye katiba ya klabu ya Simba. Kuna mashabiki, baada ya kuwa mshabiki unakuwa mwanachama. Huwezi kuwa mwanachama bila kuwa na tawi. Simba ina matawi nchi nzima. Siku hiyo wana Simba wenzangu, iwe kama sikukuu yetu ya kufika kwenye matawi yetu. Hata kama hujafika kwenye tawi lako muda mrefu, basi siku hiyo hamasishaneni, vuteni umeme kwenye tawi letu, hata kama umeme hakuna au jenereta wekeni pale, chukueni TV sehemu yoyote, ma TV yako mengi na kingamuzi, wekeni kwenye tawi lenu. Siku ya Jumapili tarehe 19, kila tawi la klabu ya Simba ling'are kwa kumelemeta, kwa bendera safi, kwa watu kuvaa jezi nyeupe na nyekundu, na wakae kwa utaratibu, na ikiwezekana kama kuna kigoma kipigwe na kigoma. Mechi inaendelea, watu wanaangalia kwenye TV na kigoma kinapigwa. Na hiyo ndo tutalifanya hapa Mpira Pesa Mikumi. Tumeshaandaa uwanja kama jinsi unavyouona wa kutosha. Tumewaambia wanachama wote waje hapa, na kila aliye karibu ya Magomeni Mikumi Mpira Pesa afike Mpira Pesa. TV hapa ipo hiyo hapo, kila mtu nadhani anaiona. Tutaweka hapo na kigoma chetu kile ambacho kinakuwa Benjamin Mkapa dakika 90 kuhamasisha timu yetu. Mechi inaanza na kigoma kinapigwa mpaka mechi inaisha, na ikiisha tutafanya sherehe kubwa ya kupiga kigoma kwa furaha tuliokuwa nayo ya kuingia katika hatua ya robo finali mara 6 mfululizo katika vilabu vya Afrika. Vilabu vitatu tu, katika vitatu hivyo na Simba tupo, tunaingia mfululizo katika mashindano.
Simba, Al Ahly, TP Mazembe.
Ndio vilabu hatari. Yaani unapozungumzia ukubwa ndio huo. Unaingia kwenye mashindano makubwa ya CAF kwenye hatua muhimu mara 6 mfululizo. Sio hiyo sio kazi ndogo. Kwa hiyo lazima tujipe pongezi katika hilo. Sawa. Tunahakikisha Constantine anakufa, lakini cha muhimu zaidi kila mwanatawi arudi kwenye tawi lake. Tusiende Benjamin Mkapa, tumeambiwa tukae kilomita 1000. Ina maana sawa sana kama viwanja vitano vya mpira.
Mpira.
Ina maana 200 200 mara 5. Ina maana hiyo ni keko hiyo. Sasa kwa nini uende kukaa keko barabarani wakati una tawi lako? Au jirani yako kuna tawi lako la klabu yako ya Simba? Nenda katika tawi lako, angalia mpira huku ukiwa unafurahi, nunueni soda mnywe, vigoma vigongwe. Hapa kuna vigoma viwili. Kuna Babeni Bati na kuna cha Uruguay. Tunagonga vyote siku hiyo.
Tupa kidogo Shabani.
Vigoma vyetu vipo.
Nyimbo kidogo.
Hawaamini macho yao kama sisi tungeingia robo finali kwa mara ya 6. Na haya ndo maneno walikuwa wanasema kwamba sisi hatutoenda, tutabaki na pointi hizo kwa figisu zao, lakini sisi ndo mkubwa wa ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo siku hiyo baada ya mechi tutawapa.
Tupa kibwagizo.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao, hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao. Hilo na ndo goma litakalopigwa.
Taiko, taiko.
Taikonda, taiko, taiko, taikonda. Wamebaki wangapi? Amebaki mmoja, Constantine, ambaye tunaenda kummaliza na kuongoza kundi. Huo ndio tutakapoonyesha ukubwa wetu. Na
Ubaya ubwela.
starehe ya nchi ya Tanzania iko Jumapili.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Yaani ubaya ubwela. Hili neno Ahmed alitengeneza, lakini naona sasa ubaya ubwela umetukuta na Simba. Kwa sababu ubaya ubwela umetukuta mashabiki. Ubaya sasa ndio umerudi kwetu mashabiki. Lakini si kwa kuwathibitishia kwamba hili neno tulilitunga kwa maana kila ubaya ukija si tunauchukua tunaweka kifuani, tunauliza chini, tunapiga pasi ndefu, tunarudi kwenye matawi yetu tukiwa full house kwenye matawi, tunashangilia na vigoma vikipigwa nchi nzima. Itapendeza iwapo nchi nzima kwenye matawi ya klabu ya Simba tutaona nuru ya mashabiki wakiwa kwenye matawi yao wanafurahia timu yao wakiwa na jezi nyekundu na nyeupe na bluu, wakiwa kwenye matawi yao yanayong'ara na kupendeza kwa rangi ambayo ni uhai wa binadamu. Huwezi kuwa na rangi ya njano ukawa mzima kwenye dunia hii. Unakufa, unakufa rangi hatari. Unakufa, unapoteza maisha. Lakini Ukikatwa ukatoka damu nyekundu, ina maana unaonekana wewe binadamu uliokuwa na afya tele na uliokuwa barabara, ndo rangi ya mnyama. Na ndo siku hiyo matawi yetu yote yatapendeza kwa rangi nyekundu, yatapendeza kwa rangi nyeupe, na nakshi ya watoto wa kike wazuri wazuri watavaa rangi ya bluu. Baada ya hapo siku hiyo tunalima tu, hatuna wasiwasi.
Namnukuu meneja wa habari wa Young Africans.